Sijui tunahama.
Eh, hata mimi alikuja akanigongea mlango, akaniambia sijalipa rent, sasa inafaa tuhame.
Tunafaa tuhame nini? Huyo mtu anacheza na sisi aje? Mimi siwezi hama. Na ama aje sasa? Mimi ndio nimerudi nimetoka kazi. Huyo jamaa anasema ati mimi nihame. Nihame aje? Alikwambia hiyo kitu saa ngapi huyo caretaker?
Alikuja jioni akanigongea mlango, akaniambia tuhame.
Eh. Eh. Huyo mtu mimi nasikia kama nimekasirika na yeye sana. Hebu acha kwanza niweke hii bagi yangu chini. Huyo mtu hata sasa nasikia kama mimi niko na nini, nishakasirika na yeye kabisa. Huyo mtu anaweza kwambia watu wangu kwani arudishe deposit yao. Ati nitoe vitu nje, si umeniambia nitoe vitu nje. Eh? Nitoe vitu nje aje? Mimi nitoe vitu nje aje? Nataka kumpigia simu huyo mtu saa hii. Yaani
Hebu mpigie juu nimekaa nje na watoto kwa baridi, watoto wanakohoa, sasa sijui nitafanya aje na watoto.
eh. Huyo mtu kwa nini wewe ndiye anakwambia hiyo maneno na mimi hawezi niambia? Ananiogopa? Hmm? Ananiogopa mimi? Wewe ndiye anakwambia hiyo maneno na mimi hawezi niambia kwa nini? Eh, anajuanga mimi sipendi ukusi huyo caretaker. Anakuja kwa nyumba yangu asubuhi anasumbua bibi yangu aje huyo jamaa. Leo atakutana na mimi, mimi sipendi mchezo yake hiyo yenye analeta hapa hiyo mchezo mingi. Mimi hata sijapata pesa na ama aje. Na ama aje, siwezi ama. Siwezi ama. Hata nikihama, yeye lazima nirudishie pesa yangu. Hmm? Na sasa wewe na hii stress yote wewe unakuwa.
Sasa nitakaa aje na manguo chafu?
Eh.
Tukihama si tunahama na manguo safi.
Sasa tutaenda aje? Kama huyu jamaa anasema ati sisi tuhame, tutaenda wapi? Eh? Ako wapi? Hebu acha nimpigie hata namba yake si kama ni mteja. Hebu acha nimpigie huyo mtu. Acha nimpigie. Hata na namba yake ni kama ni mteja. Ni mtu mbafu sana. Na alikuja hapa saa ngapi?
Amegonga mlango asubuhi.
Asubuhi.
Eh, na hiyo masaa ulikuwa ushatoka umeenda kazi.
Kitu kama saa 2 hivi ama saa ngapi? Saa 2.
Saa 1.
Yes. Halo. Mwenye hiyo simu ako wapi? Sasa wewe unaniambia nihame, mimi nihame, niko nihame niende wapi? Nihame aje bwana? Eh. Wewe ndio unanitoa kwa nyumba ama mimi ndio inafaa ni decide kama natoka? Wewe unanibebanga aje wewe? Eh. Unakuja hapa unaharasarasi bibi yangu hapa na watoto yangu. Sasa wamekaa kwa baridi ati wewe unasema ati tuhame tusiingie ndani ya nyumba. Aje sasa? Eh. Unajua mimi hata ni umeniwekea joto mingi mpaka hata mimi koti yangu ile yenye nilivaa nikatoa nje. Wewe unajua venye saa hii mimi roho yangu inawakawaka na wewe. Tumbo inawasha moto mbaya sana. Hata mimi saa hii kama naweza kutana na wewe hatutapelewa. Hebu nitumie 4,000 yangu mimi niende nitafute nyumba mahali mimi nahama. Niende nitafute nyumba. Eh, nipeleke vitu zangu huko. Na wewe si niambia ati nikuje unakuja hapo unaharasi watu wangu na waharasi aje wewe. Uko na tabia mbaya sana. Hii nimekaa kwa hii nyumba nimekaa miaka 10. Alafu wewe unanihamisha aje? Eh? Unanihamisha aje wewe? Ama unataka niweke loudspeaker ndio bibi yangu alikwambia aje huyu mtu? Hebu sema sikie.
Huyo mtu alisema mtoe vitu zenu muende.
Tusitoe vitu zetu tuende. Kwani uko kwa pombe ama uko wapi wewe sasa hivi unaniambia nini? Ulikuja hapa kama umekunywa pombe. Eh. Wewe wacha kucheza na mimi. Wewe wacha kucheza na mimi wewe. Rudishie pesa yangu mimi niende nitafute nyumba nyingine basi nihame kama hutaki nika. Unakunywa pombe alafu unakuja hapa unaharasi watoto wangu aje ataniambia ati wahame na bibi. Na mimi mwenyewe nimeenda kutafuta pesa hata hiyo pesa yenyewe sijapata. Sasa nitahama na 4,000 niende naye waje. Eh? Hii michezo ya paka na panya bwana. Kwa nini uko na michezo ya paka na panya hivyo? Michezo ya paka na panya unaletea nani bwana? Eh? Ah, bibi yangu haizi sema uongo. Wewe umemwambia hivyo atahami. Wewe umekubali tu wapi?
Sihami, siendi mahali, nakaa.
Ehe. Eh. Tunakaa hapa, si ndio?
Mimi niko hapa.
Uchumi ni ngumu, huu mtu hatuwezi hama. Sisi tunakaa tu hapa. Kwa nini nasema sisi tuhame? Hatuwezi hama.
Usije hata sikupea stress. Ile kidogo nilipata naenda kununua nyama nakula saa hii. Asitulete sisi. Wewe wacha mchezo na wewe acha kucheza na mimi bwana. Kama ukuje unitoe na by force. Nitarusha wewe hapa kwa balcony uende chini. Usicheze na mimi. Usicheze na mimi hata kidogo. Wacha kuchezanga na mimi bwana. Ah. Hiyo ni upuzi. Utatoa mtu aje kwa nyumba. Ruto alitoanga sheria. Tena siwezi toa hivyo kwa nyumba. Yeye ndiye anaamua kama anahama ama hami. Wewe acha kucheza na mimi bwana. Acha kuniletea upuzi mingi hivyo wenye unaniletea upuzi hapa. Niko na watoto hapa na wewe unanipea stress.
Huyo jamaa naona una pesa unakalia.
Wewe unaona mimi sina pesa ndio kwa maana unanihara si. Bora si bibi yangu ananipenda. Usiwahi rudi hapa tena. Wewe ngoja siku mimi nitahama. Mimi nataka kukaa hapa miaka 650. Eh. Mpaka siku hii ghorofa itaenda chini. Mimi siwezi hama. Wacha michezo na mimi bwana. Wacha kuniambia hizo vitu wewe niambia bwana. Sasa hiyo wakati ulikuwa unaongea ulikuwa mlevi. Sasa hiyo wewe uko sawa. Wewe bwana. Wacha hiyo, usiwahi rudi hapa tena ukiniambia hiyo story kama hiyo bwana. Na tena unakujanga tu wakati mimi siko, mimi nimeenda kazi. Eh? Wakati mimi nimeenda kazi ndio wewe unakuja. Eh? Eh? Wacha hiyo michezo bwana, usiwahi kuja hapo ukimwambia watu wangu hivyo tena wewe. Ama nitapigia mwenye ghorofa direct. Unajua nyinyi mnakuanga na madharau mingi sana na nyinyi tu ni kama sisi. Wacha hiyo mchezo yako bwana, wacha kuniletea mchezo bwana. Wewe semi uongo, anasemaga tu ukweli kila siku. Mimi bibi yangu haiwezi nidanganya. Haiwezi nidanganya. Unajua hiyo nimeuliza tu yeye, sijauliza watoto. Na hata watoto wataniambia ukweli. Lazima nilikulipa hapa vizuri tukichekacheka na wewe tu hapa chini, tukikunywa chai, eh? Alafu wewe sasa unaniambia ati ni nini sasa nani? Juu unaona nime nini kidogo. Wewe wacha kunipea stress bwana. Siku hizi watu wanakufanga mapema, wacha kuniambia hivyo unataka mimi pia nikufe mapema. Kuna watoto wengi wananiambia ni ya. Wacha hiyo mchezo yako bwana. Mimi usiwahi niambia tena kitu kama hiyo tena. Siwahi niambia tena mimi nikija hata mimi ni yaani waambie hata jirani wangu pia ahame. Sio mimi peke. Watu wako wengi. Mwambie hata jirani ahame. Eh. Si nimempata hapa karibu anataka kulia. Bibi yangu alikuwa anataka kulia hapa. Ako na stress mingi sana juu yako. Umemwara sasa, umemwara. Bibi una ama niende kwa polisi unilipe hiyo. Unakuja unaara bibi ya mtu aje wewe. Ati nikusamee. Nikusamee aje. Wewe wacha kwanza nishike hii simu ya customer nisikie. Huyu jamaa wewe kata hiyo simu. Narudi kwako. Narudi kwako. Narudi kwako saa hii. Nataka nishike hii simu ni kama hata ni simu ya pesa. Si ulikuwa na dharau hapo niambia ni ame na hata ndio hii inapigiwa simu ya pesa hapo. Wewe wacha mchezo bwana. Sipendi vitu kama hizo. Hiyo ni hata tag direct unanipea. Hata tag ya chakula ya nyumba na tena wewe unanipea hata tag tena ya kuhama. Wacha kunipima akili bwana. Mimi sio mtoto bwana. Huyu mtu anakuanga aje? Hata anasema ati sisi tu. Ngati yeye ndio wakati alikuwa kwa pombe. Alikuja hapa kama yeye ni mlevi.
Ehe, alilewa.
Alikuwa amelewa. Saa hii sasa anasema ati macho yake iko sawa. Ati imefunguka. Asiwahi rudi hapa anatusumbua sumbua tena na nakwambia ati sijue ngatuwa. Siwahi rudi hapa tena. Customer ananipigia simu. Yes, customer. Bwana si uniwekee ile 5,000 bwana. Unajua kukosa kunipea pesa hapo ndio nimedharau hadi caretaker amenidharau. Ananiambia ati mimi ni yame bwana. Nimedharauliwa sana na hao watu bwana. Niwekee pesa bwana. Ile 5,000 yangu ile ulibaki nayo. Usiweke 2,000, weka tu 5,000 na ile ya kutoa nayo. Eh. Sawa, na ufanye haraka haraka bwana. Kukosa pesa ni kitu mbaya sana, watu wanakudharau kila mahali hadi caretaker.
Fanya hivi. Sikose. Sawa. Sawa sawa. Haina ngori. Haya.